Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Mahakama hiyo ya Ndizi, kwa mamlaka nilionayo kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itabaki chini ya wananchi wa hapo wanaofanya biashara. Na kwa sababu ya upendo huo, kama patakuwepo na taratibu zingine kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 99 pamoja na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007 na sheria zingine zote ambazo ziko chini ya mamlaka ya rais, kuanzia leo wanaofanya biashara pale kwenye mahakama ya Ndizi hakuna kulipa ushuru, watalipia vitambulisho tu. Mburahati oye! Kwa hiyo ukiwa una kitambulisho chako cha 20,000 umekivaa shingoni, nenda ukafanye biashara na pasitokee mtu wa kuwatoza hela wananchi wa mahakama ya Mbuzi. Mburahati oye! Ubungo oye! Jamani, si nimemaliza hotuba yangu? Na Watanzania kwa ujumla, kamwe tusije tukatenganishwa kwa sababu ya uchaguzi. Bado kuna maisha hata baada ya uchaguzi. Kamwe tusiambiwe, na niwaombe wanasiasa wenzangu, siasa wasiitumie kama kichaka cha kutugombanisha Watanzania, kwa sababu wao watakimbia, hawatakaa hapa. Tutakaobaki tunaumizana ni sisi. Watachochea we, kamwe tusikubali. Ninyi ni mashahidi, mumeyaona mataifa ambayo hayana amani, mnaona watu wanavyoteseka, hasa wakina mama na watoto. Kamwe ndugu zangu wa Tanzania, tusikubali amani yetu tukaiharibu kwa sababu ya uchaguzi tu. Maadui zetu watafurahi sana wakiona Tanzania inasambaratika. Mahali ambapo hakuna amani ndipo watakavyokuja kuiba bidhaa zetu. Ninaomba mulishike hili. Niwaombe viongozi wa dini muendelee pia kuliombea taifa hili. Katika kipindi hiki cha uchaguzi tumalize salama, kwa sababu tunahitaji maisha ya kweli na maendeleo ya kweli. Na niwaombe wana Ubungo na wana Kibamba na wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, tuwaogope sana wale wanaotaka kutuchonganisha, na njia pekee ni kuwanyima kura tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Mara nyingi nimekuwa nikiwahimiza Watanzania kila mahali, msichanganye changanye. Nimekuwa nikisema hivyo si kwa sababu ninawachukia watu wa vyama vya upinzani, la hasha, ninawapenda sana, lakini najua wengi wao hawapo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi, isipokuwa maslahi yao binafsi, na wapo pia wanaotumia kama vibaraka. Ninyi wana Ubungo mnafahamu hivyo, nisingependa niwafafanulie zaidi. Pamoja na kwamba mlichagua mbunge na madiwani wengi kutoka vyama vya upinzani, kama mnavyofahamu, Kwa mujibu wa katiba yetu, chama kilichoshinda urais ndicho kinachoongoza serikali na ilani yake ndiyo inayotumika. Tuliendelea kuwatumikia wana Ubungo na wana Kimamba. Tuliamua kutekeleza mipango mbalimbali tuliyoipanga kwenye ilani yetu ambayo ilihusu wilaya yenu ya Ubungo, ikiwa ni pamoja pia na kutangaza wilaya mpya ya Ubungo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.